Mmekuwa na wakati mwema na hasa Mungu amekuwa pamoja nanyi. Leo hii nataka tujifundishe mambo kadhaa, mambo ya serikali kadhaa, mambo ya kuwa katika uongozi na siasa kadhaa. Na ukisikia nikisema mambo ya siasa usidhani kwamba naongea tu juu ya wale wa upinzani na wale wanaongoza serikali. Siasa iko kila mahali na uongozi huwa mara kadhaa. Kwa familia, kuna wakati uongozi huwa unaongozwa na mume. Mwanaume ndiye anasema, wengine hawajui. Kuna wakati serikali hubadilika inakuwa ni mama. Tena inazidi, tena inajipata imekuwa ni watoto. Wakati ulikuwa mdogo, ulitawaliwa mpaka na mfanyikazi. Mzazi kama ni wa kiume alikuwa anaacha amri, anasema usifanye, kunafuata hivyo wote wanafuata. Lakini miaka ikisonga, watoto huwa ni kana kwamba wamerudi kwa mama zaidi. Mzee kama hakuwa amejipanga anajipata babaye. Na mara nyingine hujipata wazazi wote wawili wanaamrishwa na watoto, hata kama waambii kwa amri, kwa njia ambao wanaelezwa wanafuata tu. Unajipata wazazi wanaambia pana, we dada enda upumzike kidogo, enda upumzike. Ni kana kwamba ndio sasa wanasema. Kukifanyika jambo inakuwa pale wanasema. Lakini hatuko katika ile pande sana. Lakini kabla nitoke pale, ama nitapataje nikiendelea kwa sababu ya muda. Leo nataka kuzungumzia kuhusu uongozi, siasa. Mara nyingi sana kuna watu wakiwa katika siasa ama katika uongozi fulani, huwa anajiona, mtu anajiona na anaona mamlaka aliyonayo. Anasahau mambo huja kwa wakati na yanaondoka. Na wengine katika siasa huwa wanaangalia mtu, wanaona waliopita ni kana kwamba wameshapita, hawaoni ni kana kwamba wako na ujuzi kwa ile kitu waliokalia. Leo hii unaweza mdharau babu yako, ukimtazama uone kana kwamba yeye ni mzee, haelewi Facebook, haelewi WhatsApp, yeye mwenyewe haelewi mambo mengine. Lakini cha kukushangaza ni kwamba mpendwa, kuna mambo anayajua usiyoyajua. Wengine huanza kuona hawaelewi mambo dunia venye iko, wanatazama hekima yao, wanakosa kuelewa mambo vizuri. Na hivyo ndivyo siasa nyingi huwa. Watu huwa wanakosea. Na leo hii nitakufundisha jambo. Kuna mtu mmoja alisimama katika upinzani katika siasa, katika uongozi wa mfalme aliitwa Daudi, jina lake Shimei. Na kulikuwa na mtu mwingine aliitwa Abinamu pamoja na Joabu. Lakini Abinamu alifika wakati akaona Daudi amefanyika mfalme, akaenda kutafuta vile ambavyo watapatana. Maana alikuwa na watu wanashirikiana nao, akaenda kuwapeleka chini ya uongozi wa Daudi. Lakini Joabu naye alipoona ya kwamba Abinamu wamepatana pamoja na Daudi, Joabu akaamua kwamba atamuua Abinamu. Ikaleta shida, kwa maana katika siasa ikiwa kuna mtu ambaye ana wafuasi kadhaa, iwapo kwamba atapata mabaya, watu wote huona ni kana kwamba ni njama, na watu huwa wana rebel, wanaleta shida, ni kwa sababu kiongozi wao amejipata ama ameuliwa pale. Na vile vile palikuwa na mmoja aliitwa Shimei. Shimei, hata kama nitasoma Biblia, alikuwa ni mtu ambapo wakati Daudi alikuwa uongozi wake unapitia magumu, unapitia mazito, alikuwa ni wambare ama ni wa familia yake Sauli. Wakati alipoona Daudi alimrushia mawe akimtusi matusi makali. Na wakati alipokuwa anafanya vile, baadaye alitafuta kiapo na Daudi. Lakini kuna kitu kimoja cha kushangaza, na hapo wewe mwanasiasa unisikie vizuri hata kama sijaingia kwa mafundisho ama kwa mahubiri. Wakati ambapo alipofanya vile, Daudi baadaye hakuwa na jambo, kwa maana alikuwa na kiapo na hangetaka kumuua isionekane ako na grudge. Lakini kitu kimoja Shimei hakujua, uongozi huo utachukuliwa na mtoto wake. Wakati uongozi ulipochukuliwa na mtoto wake Daudi ambaye ni Suleimani. Jambo ambalo Daudi alimwambia Suleimani, na tutalisoma, ni moja wa hiyo ya kwamba tafadhali usiwache hata kidogo Joabu, usiwache hata Shimei hata kidogo, usiwache waende kaburi kwa amani.
Aliishi na ile jambo kwa roho na alijua hana uwezo wakati wake, basi akapanga. Sometimes you can be in politics, ujione uko kwa siasa, ujione wewe uko na power. Ukumbuke kitu kimoja mpendwa, huyu ambaye ako chini anaweza kuwa kuna mtoto wake anaweza kuwa kiongozi wa kesho, anaweza kuwa kuna rafiki yake mjoli wake anaweza kuwa kiongozi wa kesho. Anaweza chagua kama Daudi aliyemwambia, tafadhali mwanangu Suleimani, usiruhusu hata kidogo, usiruhusu hata kidogo Shimei ama Joabu wafike kwa kaburini kwa amani. Nataka tujifundishe mambo ili kila wakati ukifanya jambo ukuwe sawa. Unaweza kuwa unapata nafasi kwa maana umepata favor, lakini unatumia vibaya. Lakini mpendo, utajifundisha tuendapo kusikia neno. Hasa natumai nimetayarisha akili zenu na mumeshika. Tutajifundisha mambo kadhaa katika ile ujumbe na najua Mungu atatubariki. Nataka tushiriki neno kitabu cha Samueli wa pili 16, Samueli wa pili 16, 2 Samuel 16, tuanzie mstari wa 5. Inatueleza hivi. 2 Samuel 16 kuanzia mstari wa 5 inasema, basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake aliitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote waliokuweko mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa. Bwana na amerudisha juu damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake, naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke nikusihi, nikamwondolee kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini nanyi, enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani, na kwa sababu Bwana amemwambia laani Daudi. Basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Haya, tusome kitabu kingine. Tuende kitabu cha hicho hicho tu cha Samueli wa pili, lakini tutasoma Samueli wa pili 3, Samueli wa pili 2 Samuel 3, Samueli wa pili 3 mstari wa 20. Inasema hivi, Samueli wa pili 3 mstari wa 20 inasema hivi. Neno la Mungu linatueleza vizuri. Basi Abneri akamwendea Daudi huko Hebroni na watu 20 pamoja naye. Daudi akamfanyia karamu Abneri na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kisha Abneri akamwambia Daudi, nitaondoka niende zangu, nami nitakusanya bwana wangu mfalme Israeli wote, ili wafanye agano nawe, ukamiliki juu ya wote unaowatamani roho yao. Basi Daudi akamruhusu Abneri, naye akaenda zake kwa amani. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu, naye amekwisha kwenda zake kwa amani. Hata Yoabu na jeshi lote walikuwa pamoja naye. Walipofika watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abneri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu? Naye amekwisha kwenda zake. Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri, ya kuwa alikuja na kudanganya apate kutoka kwako na kuingia kwako, akajua yote utendayo. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi alipeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudishia kutoka kisima cha Sira katika Daudi, lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na mfalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Alafu kitabu kingine ni kisome cha mwisho kisha niwaeleze, ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2:5-9. Wafalme wa Kwanza 2:5 mpaka mstari wa 9. Neno linatueleza hivi. Na sasa hapa ni Daudi anamuongelesha mwanawe Suleimani. Na zaidi ya hayo, umejua alivyotenda Yoabu mwana wa Seruya, yani alivyowatenda majemedari wawili wa jeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani. Akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kumshikia ahera kwa amani. Lakini umfanyie mema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele za Absalomu ndugu yako. Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Harimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu, lakini akashuka kunilaki kule Yordani. Nami nikamwapia kwa Bwana, nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Mstari wa 9. Kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nawe utajua ipasavyo umtende, na mvi yake utaishusha ahera pamoja na damu yake. Basi Daudi akalala. Nataka mshike watu ambao walikosa katika falme za Daudi, ufalme wa Daudi. Nimetaja Yoabu. Yoabu aliua watu wawili wakati wa amani. Kuna watu wana ujinga wakati nchi iko na amani na watu wanaendelea vizuri, hupanga na kufikiri kuwa viongozi. Abneri alikuwa mmoja anaongoza kikundi cha askari ama cha jeshi, na vile vile alikuwa na ushawishi mkubwa katika serikali ya Sauli. Kwa maana yeye ndiye alikuwa ni kama amri jeshi mkuu, alikuwa ni kama anaongoza jeshi, alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa jemedari wakati ule. Basi wakati Sauli alipokufa, kijana wake mmoja alijifanya mfalme, Abneri akawa kwa ile pande. Lakini Abneri akaona haifai, akaona Mungu ako pamoja na Daudi, akaona ndiposa nchi kuwe na amani, atashikanisha wale watu wako pande hiyo, washikane na Daudi, kuwe na amani, nchi iwe salama. Abneri akajipanga basi, akaenda kumpata Daudi, wakakuwa na mazungumzo, wakaelewana na Daudi ili amani iwe, ambapo watu watapatana wa pande zote, nchi iwe pamoja na kukuwe na uhusiano. Lakini walipoelewana vile, kuna mtu mmoja anaitwa Yoabu. Yoabu siku moja kwa sababu ndugu yake alikuwa ameuliwa na Abneri katika kucheza, si kwamba alitaka kumuua, basi aliishi na lile jambo. Jambo lingine la pili, wakati Yoabu na ndiye alikuwa anaongoza jeshi wakati wa Daudi, alipoona Abneri ya kwamba wameshikana na Daudi, aliingiwa na wivu, akaona kana kwamba juu Abneri amekuja na watu na wameshikana, pengine anaweza pewa cheo, pengine anaweza pata nafasi. Wivu pamoja na mambo yale ya zamani yakashikana, akawa na mawazo ya kumuua Abneri. Neno la Mungu linasema ya kwamba aligojea tu atoke katika nyumba ikulu. Alipotoka kwa ikulu akajipanga venye atamua na akaweza kumuua Abneri. Alipomuua Abneri, Daudi hakuongea, alisema damu aulizwe yeye. Ile jambo alikaa nayo. Daudi aliamua asimuue, alikuwa ni mfalme, angesema uliwe.
Lakini kwa maana alikuwa ako na ushawishi mkubwa sana wakati wa Daudi, na alimuelewa, kumbe lile jambo aliishi nalo, kwa maana kumekosa amani kwa sababu ya tendo ambalo amefanya, aliishi na lile jambo. Tena katika ufalme wa Daudi alikimbizwa siku moja na mwanawe Absalom. Wakati alikimbizwa na mwanawe Absalom, kwa maana mwanawe alikuwa amechukua serikali, alipatana na mtu mmoja jina lake Shimei. Shimei alipomuona Daudi akikimbia, akamrushia mawe. Imagine, anarushia motorcade ya president. Akamrushia mawe akimlaani maneno machungu. Wakati Daudi alipigana ile vita, akaweza kuchukua kiti chake tena, basi akaenda kwa kunyenyekea. Daudi akaapa hata muua. Kumbe Daudi alisema hata muua, lakini hakuapa hata uliwa. Hata uliwa na mtu yoyote yule. Daudi aliishi na ile uchungu akikumbuka dharau aliyofanywa wakati alipigwa na mawe akiwa mfalme, akakumbuka nchi ilivyokosa amani kwa sababu ya kitendo cha Yoabu. Ile jambo aliishi nayo na hangeweza kufanya. Kumbe asipoweza kufanya wakati ule, ile ilimshinda kufanya wakati ule, alikuwa anaweza kufanya wakati mwingine. Wakati alipokaribia wakati wake wa kupumzika, basi alifanya namna gani? Yeye mwenyewe aliongelesha mwanawe. Ukisoma hapo juu, tumeanza hapo Wafalme wa Pili hapo juu, utapata kwamba Daudi alimuita mwanawe akamwambia kwa karibu kufa, lakini hata kama ako karibu kufa, akawa na death wish ambaye anatamani, kuna jambo anatamani afanyiwe. Jambo moja akasema namna gani? Akasema Yoabu alimkosesha amani, asiruhusiwe kwamba akufe kwa uzee, apate kufa kwa amani. Yeye mfalme Suleimani amsumbue, make sure amekufa bila amani. Akasema jambo la pili Shimei, maana Shimei alimlaani hata yeye asife kwa amani, ya kwamba wahangaishwe na Suleimani. Leo hii inamaanisha namna gani? Pengine umefanyika wewe ndiye mkubwa mahali popote pale na uko na ushawishi kwa wakati fulani. Chunga sana matendo yako, kwa maana unaweza ona uwezo ulionao, usahau mwenye ako kando yako. Anaweza kuwa si ako na uwezo leo, mwanawe anaweza chukua kile kiti, ndugu yake anaweza chukua, pengine mzazi wake anaweza chukua, rafiki yake anaweza chukua, na hakika kama watachukua, anaweza waachie usemi kama Daudi aliyesema hangaisha hao, akasema uhangaishe, usijipige kifua. Wengine huwa wanatawala wakati wako na uongozi. Pengine umefanywa mkubwa wa askari, umefanywa mkubwa wa jeshi, umefanywa mkubwa wa city council, umefanywa mkubwa wa mahali fulani, basi unaona kazi yako ni kushauri, unatumia ofisi vibaya. Lakini wale wako mpendwa, nataka ujue kitu kimoja, ni vizuri uache mapema na mapema, kwa maana ambaye unabishana naye inawezekana hana usemi, ama pengine unaona ni kunyamaza, si kuogopa. Ogopa wakati amenyamaza, maana wakati Daudi aliponyamaza hakuongea mambo wakati wa Shimei, akamhurumia tu, hakuongea wakati wa Yoabu, hakumfanyia Yoabu kitu. Wakati alinyamaza, kumbe ilikuwa ni shida itakayomfuata Yoabu, shida ambayo itamfuata Shimei. Nataka kukueleza kwamba unaweza mchokoza mtu akunyamazie, maana ameona wakati ule uko na ushawishi mkubwa, uko na uwezo mkubwa, uko na nguvu za kutosha, ya kwamba uko sawa sawa. Mwanamke mmoja aliishi kupigwa na mumewe. Wakati alipigwa sana, alijua kumbe kuna wakati serikali itabadilika. Wakati mambo yalikuwa mazito, akaona amepigwa sana na mke wake, amepigwa sana na mumewe. Yule mwanamke aligojea, maana mume wake alijua ni mlevi. Siku ile alikunywa akawa amelewa, hata kusimama ni ngumu. Basi mwanamke akarauka, akaona ndio wakati wa kumnyorosha na kumchapa vizuri mume wake. Mume wake alikuwa anajaribu kukunja ngumi, akisimama anaanguka, na kabla anguke anasikia ameongezwa kofi, akashindwa kujitetea. Mwanaume anajaribu kutoroka, hata nguvu za kutoroka hana. Ni kwa sababu mke wake alijua hasa anampata wakati yako weak, wakati pombe imemweza, akajua atajilipishia. Aliishi na lile jambo. Na maanisha namna gani mpendwa? Kuna mambo unafaa kuchunguza sana na kujua vizuri. Ukiwa kwa uongozi, ongoza salama. Mhubiri mmoja wa nchi yetu ambaye ako juu alieleza siku moja, akasema alitembea kwa mshirika mmoja, akapata mzee wa boma. Alipoona ako peke yake na mtumishi, akamwambia, "Pastor, umefanya vizuri kutembea. Nataka kukuambia kwamba mke wangu huwa ananipiga." Basi pastor akasikia kwa uchungu, akikumbuka kwamba huyo dada huwa kiongozi katika kanisa, akaona amuite ajue ile mambo vizuri. Alipomuita akamuita mama fulani, "Kuja Eleze hivi, naambiwa na mume wako kwamba unampiga. Yule mwanamke alipoona akasema hapana, akamwambia mimi huyu simpigi mume wangu, kutoka agonjeke aliathirika kiakili kidogo, mambo mengine anayasema ambayo hayapo. Akaona huyu mzee anaongea kwa uoga, ni kana kwamba anaogopa atapigwa baada ya hiyo kesi. Akajua hii mambo mwanaume anaongea ni kweli, naye akakumbusha huyo mwanamke akamwambia, ujue mimi ni mtu wa Mungu na unaweza danganyana na Mungu anaona, baadaye uione mabaya. Basi yule mwanamke kwa uoga akamwambia mtumishi, wacha nikwambie ukweli, nikwambie mume wangu aliishi kunipiga, aliishi kunihangaisha, alinisumbua, akanisumbua ya kutosha. Kumbe baadaye alirudi kugonjeka, akasahau mpira huwa na half time, watu wanabadilika, waliokuwa pande hii wanakuja pande ingine. Akasema sasa imekuwa half time yangu, ili na mimi nimuoneshe siku anasikia vizuri. Yule mtumishi akaelewa mambo ambavyo yako. Na maanisha namna gani mpendwa, wakati watu wako katika authority huwa walevi wa authority, wanasahau umekuwa kwa mamlaka, lakini wewe unaweza kuwa ndiwe Shimei. Unaweza jiringa sasa kwa sababu uko na uwezo, unaongea ukijipiga kifua na kiburi, lakini unasahau kwamba Shimei alijipiga kifua, lakini hakuwa na kujua kumbe Sulemani mwanae wa Daudi ndo mfalme wa kesho. Leo hii wacha kitu kimoja nikufahamishe mpendwa, ukiwa katika authority ni wewe ulishinda ukakuwa senator, sasa wewe ndio ulishinda ukakuwa governor, ulishinda ukafanyika president, ulishinda ukafanyika mdogo wa president, umeshinda ukafanyika MP ama women rep. Aliyepita aliyeshindwa usimudharau wala kumfanyia mabaya. Usimtazame mtu wa kijiji umfanye vibaya, kwa sababu haujui kesho yake. Yawezekana yeye ndiye baba wa Suleimani, yeye ndiye baba wa mfalme wa kesho, na anaweza mwambia tafadhali mwana wangu, usiruhusu huyo mtu, usimruhusu hata kidogo, usimupatie nafasi hata kidogo, usiwache apate nywele zile movie azipate kwa amani, usimwache apate amani katika nchi hii, usimwache atulie. Kumbuka ambaye unaweza mfanya vibaya, anaweza kuwa ndiye baba yake Suleimani, anaweza kuwa ndiye rafiki wa karibu wa Suleimani, anaweza kuwa ndiye ndugu yake Suleimani ama dada yake Suleimani, anaweza kuwa ndiye mama yake Suleimani. Haujui vizuri. Ni vizuri sana katika kiti uliyokalia, hata kama uko na mamlaka ya namna gani, usilewe na mamlaka. Ukumbuke wakati ambapo Shimei alijiona ni yeye, alisahau Daudi ndiye baba ya atakayekuwa mfalme, ndiye baba ya yule ambaye ataongoza. Hakujua kumbe Daudi ambaye anamdharau ndiye baba wa Suleimani. Leo hii nakueleza namna gani wewe katika kiti chako tumia ofisi ulionayo vizuri, kwa maana haujui aliye kesho atakuwa nani. Mara nyingi mimi huwa naambia hata washirika hivi, lipa fungu la kumi vizuri sana, kwa maana pengine ni leo ni mimi nakuambia kama mtumishi lipa fungu, kesho ni wewe utakuwa mtumishi na utakuwa unahitaji watu walipe fungu uweze kufanya mambo ya kanisa na yako pia. Basi ni vizuri ulipe vizuri, kwa sababu kesho yako hujui. Mara nyingi huwa nasema mambo mengine, kwa nini? Kesho haujui, kesho iko na Mungu. Wakati walipokaa na Yusufu hawakujua Yusufu yule yule ndiye atafanyika msaada wao. Hawakujua the same same Joseph ndiye atakuwa kiongozi katika nchi ya Misri. Nataka kufahamisha jambo gani? Usidharau mtu kwa maana wewe ndio Shimei, wewe ndio uko na mawe za kurusha wakati ule, ama wewe ndio katika wakati wa mamlaka. Pengine wewe ndiye Joabu, wewe ndiye uko karibu na mfalme ile siku. Usijione wewe, kwa sababu kuna wakati ambapo unaweza dharau mtu na mwenye unadharau ndiye wa kesho atakuwa kwa uongozi. Kama si yeye atakuwa kwa uongozi, pengine mwanawe ndiye atakuwa katika uongozi. Nataka wewe uko katika uongozi, uwe katika kiti chochote kile umekalia, ujue hivi, Shimei alipokasirisha Daudi, yeye Daudi hakumuuliza, kwa maana alijua yeye ndiye baba wa mfalme wa kesho. Nataka wewe mwenyewe usitazame mtu amekunyamazia hivyo dhani ni bure. Wewe badilika, kwa maana ndiye baba wa yule atakaongoza kesho, ama ndugu yake, marafiki yake, na kama ni hivyo utakuwa kwa hatari wewe. Wacha niwafundishe kidogo siasa. Nyinyi ambao mnalewangwa na siasa, hata kama mimi si mwanasiasa, nitawafundisha kwa sababu ya Mungu. Ukikuwa katika uongozi, kuwa kama Daudi. Daudi alipochukua uongozi, hakuanza kukimbiza nyumba yake Sauli. Wakati mmoja alipata nafasi ya kuua Sauli, na ukumbuke Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi.
Wakati Daudi alipoona nafasi ya kumua Sauli, alirarua kipande cha nguo yake kidogo, akasimama kando, akamuita baba. Hata kuliko amuite adui, alimuita baba yangu. Naye mfalme akashangaa, nani anamuita baba? Akamwambia, ni mimi mwanao Daudi. Nilikuwa na nafasi ya kukufanya vibaya, lakini siwezi kufanya vibaya. Neno la Mungu huwa linasema Sauli alipomwona hivyo alimbariki. Alimbariki, akaona ataongoza. Kwa maana aliona ako na roho ya uongozi. Roho ya uongozi ni si ya kujilipisia kisasi. Ukiwa katika uongozi, mpendwa, usijilipisie kisasi. Pengine mzee wako ndiye alikuwa anapata pesa, anasaidia, anakosa kusaidia familia, anakosa kusaidia watoto vizuri, lakini miaka imemgonga, amegonjeka, hafanyi kazi, lakini sasa ni wewe umepata kibarua, wewe ndio uko na kazi. Sasa si wakati wako wa kumwambia sasa, mzee, ulinisumbua, sasa na wewe haukuli kidogo, hata kidogo. Utaona tukila na watoto, kazi yako ni kumeza mate. Hapana, haifai hivyo, bali inafaa wakati wako ukifika ukumbuke ya kwamba Daudi alipokuwa katika uongozi wakati wa Sauli, alipokuwa anachukua uongozi wakati wa Sauli, yeye mwenyewe alichagua jambo gani? Alichagua atamfanya vibaya Sauli. Nasema namna gani wapendwa? At the time unachukua manto ya kusimama, pengine kwa jamii yenyu, your brother ndiye alikuwa tajiri sana, alikuwa anawakosea. Hata kama ni tajiri, ungempigia simu mwambie, ndugu yangu, tafadhali, mama na sisi tuliobaki nyumbani hatuna chakula. Pengine alikuwa anawaambia hana pesa, na akisema hana pesa, mnasikia amenunua gari mpya, amejenga ghorofa, yeye mwenyewe amefanya nini, ameenda ng'ambo, na unasikia amekosa kutuma pesa ya unga, pesa ya dawa ya hospitali ya mama ama baba. Pengine hivyo ndivyo ilikuwa. Baadaye serikali kubadilika, ukawa ni wewe sasa uko na kazi, ndugu yako imeenda chini. Si kwamba ujilipishie kisasi. Usiwe kama Shimei. Wakati alipoona Daudi wakati wake wa hatari, hapo ndipo alianza kumrushia mawe. Hapo ndipo alianza kufanya mabaya, kusahau kwamba anaweza pata nafasi nyingine. Namaanisha namna gani? At the weakest point of your rival ama huyo mwingine, si wakati wako wa kurusha mawe, but rather ni kutazama uongozi wako mzuri, uhubiri na matendo. Leo hii ukifanywa vibaya ufanye mazuri, utaumia wapi? Iwapo waliokuwa mwanzo wamekufanya vibaya, wafanye vizuri, utaumizwa na nani? Utakuwa haujiongezi maadui. Lakini naturally mwanadamu ana adui zake. Hakuna kitu kibaya kama kung'ang'ana kuongeza maadui. Afadhali ung'ang'ane kufanya adui marafiki, na marafiki ulionao ung'ang'ane kuwafanya wakae marafiki zaidi, kuliko uko na maadui na ung'ang'ane walio marafiki zako wakuwe adui zako. Utakuwa mahali pabaya, hautajua mbele wala nyuma, hautajua jambo linalokupata. Na maanisha kwamba usijifanye Shimei ambaye aling'ang'ana kumrushia Daudi mfalme kwa maana ameona wakati wake wa weakness. Tena tazama, hakujua kwamba Daudi anaweza pata nafasi. I speak to you who are in leadership. Nyinyi ambao mnanisikia, na najua Mungu atatuma mnisikie. Ukiwa katika uongozi, wewe unaweza kuwa ni kama wewe ndio Shimei wakati ule, wewe ndio uko na uwezo, hauwezi ulizwa, unaweza rusha mawe, unaweza fanya mambo. Ama wewe ndio Joabu, unaweza fanya mambo, lakini kitu kimoja unafaa kuogopa ni kwamba huyo ambaye unarushia mawe, huyo ambaye unakosesha serikali yake, yeye anaweza kuwa yeye ndiye kesho mwanawe atachukua uongozi, ama pengine ambaye unamdharau, inawezekana ndugu yake ndo atachukua, na anaweza amua kama Daudi aliyesema, hapana, hawa watu waliniumiza, nimeishi na kidonda kwa moyo wangu. Hiyo mambo walifanya, nchi ilitetemeka sana wakati Abneri aliuliwa. Nchi watu walianza kuwa na shida, kukusanisha nchi pamoja ilikuwa ni kazi kubwa, maana ilionekana ni kama mpango wa kumua Abneri. Palikuwa na kibarua kikubwa alichokifanya ili nchi iwe sawa na ili watu wasiendelee kuleta vurugu. Alipoona mambo mazito aliyoyapitia, akasema, tafadhali mwanangu Sulemani, usiruhusu, usiruhusu hata kidogo, usiruhusu hata kidogo, usiruhusu huyu Yoabu aingie katika kaburi kwa amani, usiruhusu hata kidogo.
Imagine sasa kwa uzee, mtu ambaye anazeeka sasa ndo anahangaishwa. Imagine shida zilizompata Joabu, shida zilizompata Shimei wakati yako katika umri wake wa uzeeni. Hapo ndipo anakimbizwa, hapo ndipo anahangaishwa, hapo ndipo anapatana na mazito, hapa ndipo anapatana na hali ngumu, wakati ambapo ni wake wa uzito. Tazama wakati wa uzee, wakati anazeeka ndipo alianza kuhangaishwa. Alianza kuhangaishwa kwa sababu gani? Alikosea Daudi wakati Daudi hangeweza kujiulizia. Alimkosea Daudi wakati Daudi alikuwa wika, hangeweza kujitetea. Naye wakati wake hakujua kumbe mwanawe Daudi ndiye atakuwa kwa uongozi. Today usidharau mtu kwa maana hana nguvu za kukunja ngumi ya kupige. Usimfanye mabaya kwa sababu yeye mwenyewe hana uwezo. Uko na uwezo wa kucontrol serikali, uko na uwezo wa kucontrol askari, uko na uwezo hata umezungukwa na watu walio ambao wanakulinda, pengine uko na security ya hali ya juu. Usidharau yule mwingine, maana inawezekana we ndiye Daudi. Daudi wakati hakuwa na nguvu za kujiulizia wakati wa Shimei, wakati alikuwa anarushiwa mawe, alijua siku moja atakuwa na nafasi. Nafasi ikafika wakati mwanawe Sulemani alikuwa anachukua uongozi, akajua wakati umefika wa zile mambo alifanywa mabaya auliziwe. Hata wewe nakueleza namna gani mpendwa, mambo uliyofanya, mambo ambayo umeyafanya, afadhali uyaache, uachie hapo. Usiwe kama Shimei. Ukumbuke Suleimani akichukua katika uongozi, vile neno limetuambia. Daudi akamwambia wale watu walihangaisha, Shimei alinirushia mawe sana, hakutuma nikuwe na amani, alinilaani. Usiruhusu aende kwa kaburi kwa amani. Hata akasema Yoabu alimua Abneri, akatuma kuwe na shida. Usiruhusu aende kwa kaburi kwa amani. Na kueleza namna gani unafaa kuacha uliye katika uongozi. Kumbuka usilewe na uongozi, usilewe na nguvu za uongozi. Unaweza kuwa ni wewe Shimei wa kesho. Uzeeni wako unaweza kuwa ni wewe Shimei wa kesho. Unaweza kuwa ndiwe Shimei wa kesho. Unakuwa Shimei wa kesho na ujui kumbe kesho wewe mwenyewe ndio utajipata katika hali, ujipate katika hali nyingine mzito mzito, na wewe mwenyewe ndiye mwenyewe, wewe ndiye mwenyewe unajiumiza. Wewe ndio unajiumiza katika mambo yako. Mpendwa, neno limesema vizuri katika kitabu hicho cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza 2:5-9. Daudi akamuongelesha mwanawe Suleimani kabla akufe, akamwambia Shimei alinifanya mabaya. Shimei yeye mwenyewe alinirushia mawe akanilaani. Usiruhusu afe kwa amani. Akasema Yoabu alinikimbiza. Alinikimbiza kwa sababu gani? Alituma nchi kose amani alipomuua Abneri. Alituma kuwe kukose amani, huyo usiruhusu awe kwa amani. Wewe umefanywa sahi kiongozi fulani. Nasisitiza tu, nasikia nisisitize. Wewe mwenyewe chunga usikuwe ni wewe tutaongea story yako ya kwamba wewe ni Shimei ambaye baadaye unahangaishwa na watoto wa yule unadharau, ama unahangaishwa na ndugu ya mwenye unadharau, kwa sababu kesho anaweza chukua uongozi, anaweza chukua nafasi, inaweza kuwa ni rafiki yake, inaweza kuwa ni ndugu yake, inaweza kuwa ni dada yake, anaweza chukua uongozi naye amwambie fulani, mimi siwezi. Daudi alisema sasa siwezi fanya chochote Shimei, lakini wewe mkoseshe amani wewe. Daudi akasema siwezi mfanya Yoabu kitu, lakini wewe mwanangu msumbue, muhangaishe kwa sababu alinikosea. Hivi nasema namna gani? Wewe katika kiti cha uongozi, you are at the seat of authority. Kutoka leo hii angalia vizuri, angalia vizuri, wacha kuwa mlevi wa mamlaka, wacha kuwa mlevi wa mamlaka. Kutoka sasa hivi anza kutawala vizuri, kwa sababu huyo ambao unamdharau, kesho ndugu yake, kesho dada yake, mama yake ama mwingine anaweza kuwa ndiye atachukua, na anaweza mwambia mwanangu, anaweza mwambia ndugu yangu, anaweza mwambia rafiki yangu fulani alinihangaisha. Usimupatie nafasi, usimruhusu. Kesho unaweza kuwa unalia uzeeni mwako wakati hauna nguvu. Na nimewaambia jambo hivi, nikamwambia mama alianza kupiga bwana yake wakati aligonjeka, akasema mpira ilienda half time, ya kwamba zamani bwana yake alikuwa anampiga, sasa kumegeukana serikali, sasa ni anampiga, juezi jiulizia. Chunga sana katika uongozi wako, kwa maana hujui kesho. Ni vizuri uongoze vizuri, fanya amani. Kitabu cha Luka 16, Yesu akahupatiana hadithi moja ya mtu mmoja ambaye hakuwa mwema. Akaeleza hivi, yule mtu alikuwa mkora, mtu amefanya mambo mabaya mabaya. Tajiri wake akamtazama akamwambia, wewe unafaa kufutwa kazi, nitakufuta kazi maana umekuwa mkora kwa kazi.
Yule akapiga hesabu akaona, nikifutwa kazi mimi nitaenda wapi? Akasema kulima. Nionekana mtu alikuwa tajiri mkubwa ameanza kulima, hapana. Nianze kuombaomba, hapana. Akawa mwerevu akasema nitafanya namna gani? Akajua. Akaita mtu aliyekuwa ana deni na hiyo kampuni. Akamwambia fulani, uko na deni ya milioni 1, lipa 800. Akaita mwingine, uko na deni 100,100, lipa 50. Akajiambia kwa moyo, basi amejisikizanisha na wale watu. Hata akifutwa kazi, akajua amejisikizanisha na watu. Huyo mtu alikuwa mwerevu, akajua akifutwa kazi ataambia wale watu, mimi nilikusamehe, ule tajiri wetu ni mbaya, akanifuta juu yako. Hata sema alifutwa juu ya ukora wake. Atasema mwingine, wewe si nilikusamehe, wakati nilikusamehe ile deni, tajiri aliona ile mambo, tajiri wetu anakuanga mbaya sana, alinifuta. Na mtu ataona kweli mtu alikuwa amenisaidia hivi amefutwa. Kwa hiyo 50,000 alinikatia, wacha hata nimpatie 20. Ule tajiri wake alipomtazama akasema, huyu ni mtu mwerevu na ukora sana. Yesu akasema, jisikizanisheni na watu. Jisikizanishe na watu. We mwenyewe anza kutafuta amani. Wacha kudharau mtu kwa maana hana nguvu sahi. Yeah, he is not the one in power. Unaweza jipiga kifua maana ndio unaongea, lakini nakuhakikishia siwe utaishi kuongea. Wengine walikuwepo wameondoka, si wewe utaishi kuongea. Sasa hivi huyo uongozi umepewa, haujapewa ujipige kifua, umepewa uongoze vizuri, watu wakutazame. Watakuwa wanasema ya kwamba huyu kiongozi wetu pengine ni MP, pengine ni senator, pengine ni kiongozi wa chama, pengine hata ni president, pengine ni opposition leader, pengine ni senator, whatever, uko katika nafasi fulani. Watakuwa wanasema fulani katika hiyo nyadhifa alitetea nchi, alitetea kijiji, alifanya hivi vizuri, itakumbukwa hivyo. Lakini kusikumbukwa ulirusha mawe, ukapiga Daudi wakati week. Hapo ni hatari kwako, kwa maana Daudi anaweza mwambia mwanawe, huyo usiache afe kwa amani. Usikuwe kwamba wewe ndio uliua mtu, ya kwamba yule anataka kuchukua kiti changu, kama vile ambavyo Joabu alimuua Abneri. Kwa maana Daudi anaweza mwambia Sulemani, fulani alikosesha nchi amani, maana aliua, usimpatie amani. Leo hii natumai umeshika. Sitaki kuongea sana, masaa yameenda, lakini kwa muda mchache huu ambao nimejaribu kuongea, natumai umeongea au umeshika. Mungu alinituma kwako, hata kama nimeongea kama mwanasiasa na nimeongelesha nyinyi wanasiasa, na kama kuna anko yako nini, msambazie hii, msambazie ujumbe. Hata enda kwa Facebook yangu Apostle S Mwaniki, msambazie, mwambie tafadhali asilewe na uongozi, aongoze vizuri, asikuwe Shimei, kwa maana anaweza kuwa Shimei baadaye yule ambaye anamdharau akuwe mwanawe ndiye ataongoza. Aache asemesema unihangaishie huyo. Na hakuna kitu kibaya kama uhangaishwe wakati hauna nguvu, wakati hauna mamlaka, wakati hauna uwezo, wakati wa uzee wako. Kama huyo venye anasema asikuwe na nywele za white mzuri na amani, ahangaishwe. Tafadhali ambia mwenzako hivyo, ajue asilewe na nguvu zozote zile ambazo anaweza kuwa nazo. Mungu na wabariki na wanemeshe. Kama ungependa kuokoka, ama pengine ulikuwa Shimei, umeona makosa yako, unaweza anzia kubadilika leo. Ama umekuwa Yoabu, umeona makosa zako, unaweza anza kubadilika leo. Si kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa na nguvu katika kanisa, washirika wameanza kukupenda na siwe pastor. Hasa unapata wakati wako ndio sasa wa kufanya kishimei. Unaanza kuchochea watu kuambia pastor amekuwa na wasichana wote worship na praise team wote ni marafiki zake. Unaona kwaya wanane ni wake, nini na nini, ukijua wote watakuja pande yako. Ni kweli, lakini kumbuka Shimei anasahau Sulemani ndiye atakuja next na Daudi ako na connection na yeye. Wacha tuombe kama unapenda kwa kusema nyuma yangu. Baba, kwa jina la Yesu, nimeona makosa yangu na tubu. Naamini Yesu alikufa kwa sababu yangu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima na hata la kumbukumbu. Kutoka leo nimeokoka, nitakuita Baba, utakuwa kwangu Baba, nami niwe mwanao. Siku zote nipe Roho yako Mtakatifu awe pamoja nami siku za maisha yangu zote. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Mungu mwenye enzi, tazama kila mmoja ambaye ameomba ombi ile, mpokee. Hata atakayeomba baadaye, mpokee na mfanye wako. Na tafadhali, aliyekuwa anafanya makosa kama Shimei ama Yoabu kabla hajafanya, msaidie tu. Kama alifanya, msaidie kurekebisha mapema, pasiwe na shida. Na kama kuna mtu amelewa baba na mamlaka mpaka anafanya vibaya, msaidie kubadilika tu, asifanye mabaya.
Kesho kusiwe na shida. Na kwa wale wote umewapa mamlaka, wapatie hekima na hata utulivu mwingi, na zaidi ya yote wapatie amani na hekima nyingi. Pokea sifa, maana ni Mungu utawapea hata Roho wako Mtakatifu kufanya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.